Mimi ni mmoja wa watu ambao walikamatwa juzi katika uwanja wa Tanganyika Packers wakati wa kufanya mazoezi yale ya jogging. Kwa kusema ukweli, nilistaajabu kuona kwamba polisi wanamkamata yule kijana wakisema wanakwenda kumhoji na zile bilingi bilingi za pale. Nikaona kwamba ni umuhimu wa kwenda kumfuatilia yule kijana ili tupate kujua shida yake ilikuwa ni nini. Sawa, tumefika pale, wametuweka chini ya ulinzi, wametupeleka katika kituo chao cha Mbweni. Sawa, tumekubali kufika pale, lakini cha kushangaza baada ya muda mfupi sana, yaani ndani ya muda kama saa moja hivi tumeshavuliwa viatu pale, tumepakizwa kwenye gari nini, tunakwenda majumbani kuwapekua. Kilichonishtua na kunishangaza kikubwa kabisa ni pale nilipomuona askari anamuonyesha mjumbe ama mwenyekiti wa serikali ya mitaa search warrant inayoonyesha kwamba wamekuja kutafuta T.shirt ya Tume Huru, si vinginevyo. Kwa kusema kweli, kwa upande wangu nilipata mshtuko, nikaona haya kwanza ni matumizi mabaya ya mali ya serikali. Una drive gari kutoka Mbweni mpaka Kinondoni, ulinzi mkubwa kama wamebeba magaidi au majambazi, kwenda kutafuta T.shirt moja iliyoandikwa Tume Huru. Kwa kusema kweli, nilikabaini kwamba polisi ndio wanaotuharibia uchaguzi mkuu unaofanyika wa kiserikali, kwa sababu kama polisi wanakuja kutafuta T.shirt ya Tume Huru, ni dhahiri kwamba polisi hawa hawataki tuwe na tume huru ya uchaguzi ndani ya taifa letu. Ndio maana ukiangalia chaguzi nyingi zikiisha, jeshi la polisi linapata lawama nyingi sana kutoka kwa wananchi kufuatana na matukio yao ya kuwaondoa watu kwenye kupiga kura, kuwaondoa mawakala ndani ya vyumba vya nani, kuwasimamia viongozi ambao hawakushinda ili wapate kura kupata kutangazwa. Jeshi la polisi limekuwa katika sehemu kubwa sana ya kukandamiza vyama vya upinzani, hususan chama chetu cha Chadema. Yaani wamekuwa ni kinara kikubwa sana, tena haswa katika swala la uchaguzi, pale unapomwona kiongozi wa chama cha upinzani ameshinda. Sasa dhahiri ukiangalia na tukio hili la juzi, ni dhahiri kabisa na wazi kwamba polisi wamekuwa ni sehemu ya kuunga mkono mambo yanayofanywa na tume ya uchaguzi. Rai yangu kwa jeshi la polisi ni hivi, tunapotaka kudai tume huru hii ya uchaguzi ni swala la kuwaondoa wao katika msuguano wa wao na wananchi, na wajue kwamba kutaka tume huru ni takwa muhimu la wananchi na si takwa la serikali. Ni mwananchi kama mwananchi anahitaji tume huru. Sasa polisi tunawaomba wafanye fair kwenye haya mambo ili kuwaondoa katika hizi kashfa ambazo zinawalinda. Na kingine, turudi kwa Bwana Kingai katika swala la kufanya mazoezi. Mimi nimwambie Bwana Kingai, sisi wanawake wa Chadema ukituangalia kama mimi unavyoniona, kwa kusema kweli nina mwili mkubwa, nahitaji mazoezi ya kupunguza mwili. Hii ni maalum kwa Bwana Kingai, asituingilie mazoezi yetu tunayoyafanya ya kila Jumamosi. Nia na madhumuni ya mazoezi yetu ni kupunguza vitambi tulivyonavyo katika miili yetu.
Chama. Nichukue fursa hii kupongeza BAWACHA kanda ya Pwani kwa kuandaa programu yao ya kufanya mazoezi siku ya Jumamosi. Ni programu nzuri ambayo ina lengo la kuimarisha afya za wanawake. Sote tunafahamu kwamba mazoezi ni burudani, mazoezi ni afya. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuungwa mkono na wanawake wote ambao wanapenda kuwa na afya njema. Na niwaombe wanawake wote, niwahamasishe wanawake wote kujiunga na vikundi vya jogging kwa ajili ya kuboresha afya zao. Siku ya Jumamosi tarehe 2 ilikuwa ni ratiba ya BAWACHA jogging kufanya mazoezi katika mkoa wa Kinondoni, jimbo la Kawe, katika uwanja wa Tanganyika Packers. Kwa kuwa mimi ni kiongozi wa chama na ni mwanamke, niliona ni vyema na mimi nikashirikiane nao, tuungane kwa pamoja, tuendelee kufanya mazoezi. Tulifika Tanganyika Packers muda wa saa 12 asubuhi na tuliendelea na mazoezi yetu. Kama mnavyofahamu, uwanja wa Tanganyika Packers ni mkubwa, kulikuwa kuna vikundi mbalimbali vinaendelea na mazoezi. Zaidi ya 7 vilikuwepo pale vinaendelea na mazoezi. Nasi wakati tunaendelea na mazoezi yetu, tukaona Mwandishi wa habari anayechukua matukio katika vikundi vingine pia akasogea kwenye kikundi chetu akawa anachukua matukio. Sisi hatukuwa na wasiwasi na tukio hilo, lakini muda mfupi baadaye tukaona polisi wamekuja na gari lao pale, wakaanza kumkamata yule mwandishi wa habari. Sisi baada ya kuona yule mwandishi anakamatwa, tukaacha kufanya mazoezi, tukasogea mbele ya polisi, tukataka kujua kosa lake ni nini na wanampeleka kituo gani. Polisi hawakutaka kutoa maelezo, wakasema kama mnataka kujua kosa lake na mnampeleka kituo gani, mnatakiwa mtufuate. Sisi tukasitisha mazoezi yetu, tukaanza kumfuatilia yule mwandishi wa habari hadi kituo cha polisi Kawe. Katika hali ya kushangaza, tulipofika kituo cha polisi Kawe, polisi nao wanasema ati na sisi tumekamatwa. Wakati tulikuwa tumeelekea pale kwa lengo la kutaka kujua kosa la yule mwandishi na kituo ambacho wamemweka, wakatubabikia na sisi kwamba wametukamata kwa kosa la kufanya mkusanyiko usiokuwa rasmi, wakati wanafahamu kabisa tulikuwa katika mazoezi ya viungo. Sisi sababu ya kumfuatilia yule mwandishi ni kutokana na matukio mengi ambayo yamewahi kutokea ya vijana wetu kukamatwa na kupotelea mikononi mwa polisi ama kuteswa sana, na huku familia zao zikiwa hazijui vijana wao wako wapi. Kwa hiyo sisi tulichukulia lile swala kijamii kwamba tujue kama amepelekwa kituo gani na yuko mikono salama ya jeshi la polisi, kisha tuweze kutoa taarifa kwa ndugu zake. Lakini katika hali ya kushangaza, wakati tuko kituo cha polisi Kawe, polisi nao wakawa wametukamata ati tumefanya mkusanyiko usiokuwa halali. Lakini sisi kilichosababisha tufike ofisi polisi ni kutaka kujua hatima ya yule mwandishi wa habari. Ikumbuke kwamba kuna vijana wetu ambao wamewahi kupotea. Mfano halisi ni Ben Saanane. Kijana wetu yule alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Wakati angekuwa anakamatwa, yamkini wangekuwepo watu walioona tukio lile na wakachukua jukumu la kuhoji polisi ama kufuatilia kituo cha polisi anachopelekwa, huenda yule kijana asingepotea. Kuna mwandishi mwingine wa habari Azori, naye aliwahi kukamatwa na akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini pia mimi binti yangu aliwahi pia kukamatwa na polisi akiwa katika foleni ya kuingia kwa dokta. Mtoto wake ni mgonjwa, alikuwa na umri wa mwezi mmoja, na nilibeba jukumu la kufuatilia lile gari la polisi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 9 za alfajiri. Na baadaye walivyoona kwamba nimewafuatilia sana, walimpeleka kituo cha Oysterbay polisi, na ndipo na mimi nilipata fursa ya kwenda kupumzika, na hatimaye kesho yake saa 3 asubuhi wakamwachilia. Kwa hiyo ninaisihi jamii, nasihi wananchi wanapoona polisi inakamata kijana yoyote, hata kama si ndugu, hata kama umfahamu, jaribu kutaka kujua kosa lake ni nini na wanampeleka kituo gani. Na ukishajua kwamba yuko kituo fulani na yuko salama, tuchukue jukumu la kuarifu ndugu zake. Yamkini tunaweza kuokoa maisha ya vijana wengi au mateso ya kupindukia ya polisi.